Chumba namba 110. Wewe si ndio ulikuwa unachati na mke wangu? Ni pazuri sana, hasa kwa hadhi ya mke wangu. Lakini nikikuangalia umri wako na vitu ambavyo unavifanya, umechagua njia ambayo sio sahihi. Laiti kama hizi gharama ambazo unazitumia hapa kuwekeza kwa wake za watu, ungekuwa unawekeza kwenye miradi yako, ungefanikiwa sana mdogo wangu. Njia uliyochagua sio sahihi. Wakati kichwa cha juu kinaumiza akili, nitapata wapi hela? Kichwa cha chini kimeitafuna hela yako. Pole sana. Nakupa pole kwa sababu njia uliyochagua sio sahihi. Labda tu nikupe onyo wewe mwanaume mwenzangu ambaye bado hujatoka huko, ambaye bado upo usingizini. Kwa leo sitakufanya chochote, lakini nikuahidi tu kwamba endapo nitakukuta siku nyingine.
Samehe brother.
Karibu.
Habari za saizi bwana kaka?
Salama, vipi?
Safi kabisa.
Kuna shida gani?
Samani, mi nilikuwa nimempenda dada yako, kwa hiyo aliniagiza kama nikiwa na dhumuni la kumwoa inabidi nije kwako niongee na wewe ili tufuate taratibu zote ili niweze kumwoa.
Dadangu mimi?
Ndio.
Mbona unanichanganya? Ufuate taratibu zote kivipi? Alafu kwa nini akutume wewe?
Yeye ndo alivyoniagiza akasema kwamba nikitaka kumuoa yeye nije niongee na wewe kwanza.
Yeye ndo amekupa maelezo hayo?
Ndio.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa, nashukuru kama umenielewa.
Wewe usijali mdogo wangu. Mimi nimekuelewa, nitakaa naye chini nitaongea naye.
Sawa sawa.
Sawa.
Nashukuru sana.
Sawa, karibu.
Ah, asante.
Yanaumiza, yanaumiza. Na bado najiuliza kwamba mapenzi ni nini, mbona yataka niua? Naota ndani ya maji nimepigwa na mawimbi, hivi nani atanivua? Barabarani mibaza nichoma mwenyewe, ndala umeenda nazo, nimepata mtihani najibu unalo wewe, umaskini tatizo. Na leo nitaki tena.
Nakuuliza wewe nini hiki?
Lakini na wewe umekuja kutafuta nini huku? Umekuja kutafuta nini na wewe?
Mimi nimekuja kukula chakula. Lakini cha ajabu wewe unatoka gesti. Na sio gesti tu, unatoka na Masuzi mke wako.
Sasa mke wangu tusilaumiane sana wakati na wewe umekuja nyumba hii. Yaani kimsingi wote tumekutana nyumba hii.
Masuzi. Haya ndio malipo naye nilipa. Ndio malipo niliyokulelea mtoto wako.
Nisamehe.
Yaani mimi natoka kula chakula ili nishibe. Ila wewe umetoka kufanya mapenzi na mme wangu. Umeshiba, umelizika, si ndio? Malipo ni hapa hapa duniani.
Hebu njoo hapa. Nisikize wewe mwanamke. Ninachokijua katika maisha yetu, sijawahi kukusaliti hata mara moja. Sasa hebu nisikize.
Unaniumiza
Huu ujinga ambao umeanzisha, hakikisha unamaliza. Mshenzi mkubwa wewe.
Na ubaya siwezi shitaki. Shida ni kwamba nilimpenda mwenyewe, nitamlaumu nani? Oh, oh. Wenda mapenzi yangu ilipangwa yende kushoto, kaenda kulia, ndo baya kwangu na kilio.
Unanyata unanyata nini?
Mke wangu. Ah, hamna. Hamna mimi hapana mke wangu.
We mwizi.
Nimesema
Nyumba yako unaingia kwa kuvizia. Unayemvizia ndani nani?
yaani unajua nilikuwa nahofia kwamba wewe mara nyingi umekuwa na stress, sasa nikiingia tu haraka haraka tu naweza nikakusababisha mke wangu ukapata matatizo. Kwa hiyo hivyo tu, sio kwamba nanyata nyumba si ya kwangu mwenyewe. Ni hivyo tu mke wangu.
Basusi, unataka nikufanyie nini jema ili wewe ulizike?
Naam. Unajua mke wangu hata pale umefoka sana. Unajua shida ni hivi. Yule mama Suzi tumekutana pale akasema ana mazungumzo Suzi ana shida fulani fulani.
Anakutana wapi wakati nimekutana unatoka guest wewe? Pale guest unataka kunidanganya nini?
Kweli unanidhalilisha hivi kweli?
Unanidanganya nini wewe?
Angalia watu wale kweli wananiona mimi napigwa hivi, lakini hata ukinipiga kimya kimya sio mbaya.
Hebu niangalie. Umekosa nini kwangu wewe?
Kwa kweli sijakosa.
Umekosa nini?
Hamna. Sasa mke wangu usipige kelele hapa. Mimi unaniaibisha namna hii, mimi mtu mzima sana wa heshima, watu wananiheshimu.
Aha.
Sasa wanasema sio nimetoka na Masuzi.
Ungekuwa unahitaji ustaarabu ungeamua kutulia ndani na kuendelea kuishi na mimi. Na maana kwa mimi hujaridhika. Umeamua kwenda kufuata huko.
Sasa mke wangu tuongelee ndani basi. Namna hii mimi unaniaibisha mwenzio sasa.
Wewe wa kulala guest na wanawake mume wangu, na heshima yote hiyo ulionayo unaenda kulala guest.
Sema wewe unahisi tu lakini sijalala. Unajua kule kuna corridor fulani hivi ndio tulikaa kule tunaongea. Unaona? Anasema nimsikilize na matatizo nyumbani.
Sasa naomba unisikize neno hili moja.
Naomba tuingie ndani basi sasa.
Naomba uende ukaishi na huyo mwanamke ambaye unaona wewe kwako amekamilika. Mimi sijakamilika.
Ah, mke wangu hakuna mwanamke.
Sasa niache na mimi nikatafute maisha yangu. Nafikiri mimi kwamba huko hakuna watu wanaoniona huko nje.
Eh? Eh? Ah, wapo wanakuona eh?
Shenzi wewe.
Ah, basi ngoja tuone tu huko huko ndani. Nitafanya nini sasa?
Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema.